Mandera wameanza kupata mafunzo maalum ya kidijitali yatakayowasaidia kutambua na kutibu watu wenye ulemavu wa macho na wasioweza kusikia. Mafunzo hayo yanalenga kutatua shida wanazopitia walemavu hao wanapojieleza kwa matibabu hospitalini na mara nyingi huhisi kutengwa. Mpango huu wa elimu ya kidijitali unaofadhiliwa na serikali ya Uingereza unatarajiwa kuimarisha mawasiliano ya walemavu katika hospitali zote kaunti hiyo na kuongeza idadi ya walemavu wanaofika kutafuta matibabu hospitalini.
We have been here for the last 2 days and we have another day to go. And we're just training healthcare workers to be able to know the rights of persons with disabilities and how to attend to them, their specific needs, and to be able to get in touch with persons with disabilities whenever they visit their health facilities.
If you want to tell these patients, go to the labor room, I want to do this and this procedure, how will a nurse explain to somebody who is deaf? It becomes a challenge, isn't it? Clinician who is consulting this patient, if he cannot deal with this patient, is an issue.
The case of the psychosocial patient, like mental health, the mental disadvantaged patient, some healthcare workers used to chase them away. Now that we have learned a technique and to approach them, we will going to have to help them in a right way to get the right diagnosis, I have said the right treatment and the right follow-up.
Kwingineko, mamlaka ya uchukuzi wa usalama barabarani NTSA, serikali za kaunti pamoja na